Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imefanya mabadiliko ya sheria, lengo ni kuongeza uzalishaji wa mapato na kuleta mabadiliko nchini. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa ZRA Pemba, Jamal Kasim Jamal, wakati akifungua mafunzo ya siku moja ya mabadiliko ya sheria kwa waandishi wa habari kisiwani Pemba. Amesema ni vyema waandishi wa habari kuwa mabalozi wazuri kwa kuhakikisha elimu waliyopatiwa inafika kwa wananchi ipasavyo, ili lengo la serikali la ukusanyaji wa mapato liweze kufikiwa.
Serikali inafanya haya kwa ajili ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ili tuongeze ukusanyaji uwe nzuri na kwa ajili ya kufanya haya ya serikali ambayo kwamba wanafanya. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu waandishi wa habari, nyinyi ndio mabalozi wetu. Kupitia kwenu nawaombeni sana ufikishe ujumbe kwa wananchi wa kawaida, ufikishe ujumbe kwa walipa kodi wetu, wafanya biashara, ili waweze kuzielewa sheria hizi. Hizi sheria ni kwa ajili ya wananchi wazielewe, ili na sisi tufanye kazi zetu kwa urahisi zaidi. Sisi ZRA tunahitaji mazingira mazuri ya kufanyia kazi, mazingira ambayo yatatufanya sisi ujumbe wetu ufike kwa walengwa na sisi kazi yetu iwe rahisi ya kukusanya kodi. Kwa hiyo kupitia mkutano huu nawaombeni sana waandishi wa habari ufikishe ujumbe katika maeneo yote, katika watu wa madrasa, mashuleni huko, wananchi wa kawaida kwenye masoko huko, wote mueleze mabadiliko haya ya sheria kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Akiwasilisha sheria mbalimbali ambazo zimefanyiwa marekebisho, mwasilishaji Makame Hamis Mohamed amesema lengo la marekebisho ya sheria hizo ni kuendana na malengo ya serikali kutokana na maendeleo ya teknolojia, sambamba na serikali kulenga kuongeza soko kwa wazalishaji wa ndani.
Angalia, ni kweli kuna ongezeko au kuna kitu kipya kimewekwa, lakini tuangalie pia lengo la marekebisho ya haya sheria katika malengo ambayo pia sikuyataja, ama sababu ya utozwaji wa kodi ni nini? Miongoni mwa sababu, kodi hii huwa inatumika kwa lengo la kurekebisha kama kuna mahali ambapo pameletwa madhara na bidhaa ambayo imeingia. Sijui tunaelewana? Na ndio maana unaikuta kodi inatozwa pia wakati wa uingizwaji. Inatarajiwa kama kuna bidhaa imeingizwa nchini imeleta madhara, kodi inayokusanywa kutokana na bidhaa ile ama uingizwaji wa bidhaa ile pia utozwe kodi, ili kodi ije itumike kuja kuondosha yale madhara yake. Mfano, hawa wanaoingiza shisha, hizo shisha zinakuja kutumiwa, lakini zinapokuja kutumiwa vibaya na hawa watoto wadogo, kesho na kesho kutwa hizo akili zote zinavurugika. Kwa serikali itawatibu wale watu, itawatibu kwa kutumia kodi za serikali. Kodi itatoka wapi? Lazima tuitoze hata ile bidhaa wakati wa kuingia. Sababu za marekebisho ya sheria tulisema kuendana na malengo yaliyowekwa na serikali. Moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya 8 ni uchumi wa bluu. Sasa uchumi wa bluu, mwaka juzi tulikuja hapa na mwaka jana serikali ilikuwa imesamehe kodi kwenye baadhi ya vifaa, lakini pia ikapunguza kodi kwenye baadhi ya vifaa vya uvuvi. Sasa mwaka huu tukiongeza kodi kwenye samaki, maana yake tunahamasisha uzalishaji wa samaki wa ndani. Tukiongeza kodi kwenye kuku, sijui kwenye mayai, maana yake tunahamasisha wazalishaji wa ndani nao wapate soko. Inatarajiwa uingizaji utapunguka na wanaozaliwa ndani watapata soko. Hii ndo mantiki, naomba tuielewe, na si kwamba serikali ina lengo la kupunguza hizo bidhaa zisiwepo, bali serikali inalenga kuongeza soko kwa wazalishaji wa ndani.
Nao baadhi ya waandishi wa habari ambao wamebahatika kuchangia wamesema.
Mabadiliko yanakwenda, kuna ongezeko tu ambalo linakuwa linaonekana, sijaona punguzo hapa. Sasa hali hii hamuoni kwamba inaweza ikaja ikasababisha pengine migogoro ikaja ikaingia hasa kwa hawa wafanya biashara wadogo wadogo pamoja na ZRA? Lakini jambo la pili, kuhusiana na hii sheria ya msamaha ambayo umeiweka, Labda pengine sheria hii wafanyabiashara wakienda kuijua, mumesema kwamba kuna endapo mtu atakubali baadaye kufuata sheria akaandika barua alafu akaja kuwasilisha kile ambacho anatakiwa, ina maana kuna tunasema kwamba kuna msamaha ambao unakuwa unatolewa. Sasa katika hili hatuoni kwamba wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara kwa mazoea, kwa maana kwamba pengine mimi najua kuna msamaha mbele, kwa hiyo nafanya tu makusudi ili niweze kuja kupata msamaha, sababu najua kuna kipengele ambacho mmekiweka, nikifanya hivi nitaweza kuja kusamehewa. Wasiwasi wangu ni kuona ya kwamba watu wanaweza kufanya vile wakiamini kwamba kuna msamaha. Hali hii inaweza ikapelekea pengine ongezeko kubwa la wafanyabiashara wakaingia katika hii hali halisi ya riba pamoja.
Katika haya maswala, yani madeni ya msingi, labda mtu ana deni la msingi lakini ni kubwa sana na kulilipa kwa mara moja hawezi, na anataka arudi labda kwenye kufanya shughuli zake za kibiashara kuendelea, labda huu anapata msamaha gani?
Ya kila kilo moja shilingi 1000. Na kama tunavyojua kwamba samaki ni miongoni mwa mboga ama vitoweo ambavyo ni maarufu visiwani Zanzibar, na wengine wanatoka hapa wanaenda hata nchi maeneo mengine ya Tanzania pamoja na nchi jirani. Lakini pia tunaamini kwamba ni vyakula vichache sana ambavyo vinaweza kulika kinyume na samaki. Tukija kwenye upande wa afya, samaki ana asilimia kubwa sana, siwezi kutaja ni ngapi, lakini katika kujenga ubongo wa mwanadamu au wa mtoto katika ile awali ya makuzi yake, kwa sababu ni kwamba ana protini kubwa sana ndani yake. Kwa hiyo hatuoni kwa tozo hii kwamba tutapelekea Wazanzibari wengi sana kushindwa kupata mlo wa samaki, ambapo kushindwa huko kutapelekea kuwa na udumavu katika ukuaji wa watoto.